Sasa nafikiri kazi yenu nishaikamilisha tayari. Mlioniagiza kwisha habari. Nachohitaji ni hela tu mimi niweze kumaliza kazi yangu.
Uhakika?
Kwa hiyo ina maana mniamini kwa kazi mlionipatia au vipi?
Kukuamini tunakuamini, lakini isije mwisho wa siku tunakutana naye mtaani yule teacher yule. Yule teacher miusho.
Nishamaliza kila kitu.
Kwa hiyo uhakika kabisa.
Sure.
Ah, kama uhakika fresh tumpe mzigo.
Patie.
Shika basi.
Hizo dharau sasa. Yaani kwa kazi kubwa kama ile unanipatia 15,000, mimi nimepeleka wapi kwa mfano? Ile kazi ilikuwa ndogo, sio kwa hela hiyo, sio makubaliano yetu, mimi sikubali hata kidogo.
Sema hii hapa ni ndo tunaanza kazi sasa. Umeelewa? Hii hapa uhakika. Emlete mwanangu. Hii hapa mwanangu, hii hela.
Shika mwanangu.
We ishi nayo hapo kibampa ni familia, si umeelewa?
Sema nini?
Alafu mwisho wa siku sisi tunafanya nawe kazi kibao yani.
Fresh, mimi nimewaelewa. Yaani siku mkizingua tu mimi simalizi na nyie.
Uhakika. Ah, uhakika. We familia.
Narudia nyie.
Sija, alafu kuna kazi nyingi sana. Kuna kazi nyingi sana bidi tufanye sisi na wewe.
Uhakika.
Baridi, haina noma.
Habari shosho.
Oya, huo hakika wajomba.
Uhakika mzee.
Ah, fresh.
Sema fresh.
Au akubali damu yangu.
Ah, poa.
Asema mwana familia.
Sema mwana ana kasura fulani kakazi kazi.
Yule teacher anakuambia hivi atakoma kudadeki. Mimi si mwana familia kama hivi.
Amekwisha habari yake.
Kwisha habari yake.
Tunamaliza kabisa hii safari.
Sasa hiyo ni trailer, movie kamili inakuja, au sio?
Uhakika.
Sema twenzao mwanangu.
Twenzetu mwanangu.
Alafu na zile karata mwanangu twenzao.
Poa mwanangu. Ah.
Alafu na ile mibangi ile bali.
We karanga, karanga ubuyu kwa shilingi 200.
Huyo si ndio yule teacher Makoti huyo?
Huyo huyo Makoti.
Kwa yani kutoka kwenye kufundisha hadi unapiga kazi hizi za karanga, sio?
Du. Afu kachoka lakini
Sasa maisha yanabadilika mwanangu. Yaani maisha amempiga Lukaku kampiga, sema yule mwana yule. Taro aliburuzwa na bado karanga haziuziki.
aliburuzwa.
Kwa hiyo life inaendelea kukupiga. Na sisi sasa bado visasi vyetu havijaisha. Hapa hii ndio trailer. Bado mkanda kamili mwanangu, au sio?
Tumeandaa mkanda fulani hivi. Utakuwa mzuri sana kwake.
Mzuri, afu kama wa Komando Kipenzi, kama vipenzi ulivyovivaa.
Mkanda kamili kabisa huo.
Wewe ndio pacha yake Mondi, Komando Kipenzi.
Hii nini? Ah, karanga hizi.
Hadi ubuyu unauza. Cheketa naokota karanga.
Anaokota.
Aise.
Chukua hata karanga au tuchukue zote.
Na mchukua zote bana. Hii.
Chukue zote tu, huyu mpuuzi. Acha karanga, acha nani.
Mchukua zote.
Hizi nabeba mimi hizi. Mara wewe muone kinoma wewe.
Ah. Sema ushaanza kuingiza tamaa, afu mwisho wa siku itakuwa mieusho.
Yo. Au chukua hizi, chukua moja tu hiyo.
Leta tatu hapo.
Hizi zote nabaki nazo mimi.
Shemeji. Sema nini? Tutakutana wanywele.
Raj, imekuwaje mpaka upo kwenye mazingira kama yale? Alafu kwani upokei simu? Huonekani? Alafu mi lengo langu lilikuwa sio wala baya, nilikuwa tu nataka nijue sababu ya wewe kufukuzwa pale shule, kwa sababu niliona tu kimekalika tu kikao, ghafla unaambiwa yani uhitajiki pale shuleni, sababu haijulikani. Unaweza ukaniambia nini sababu?
Kitu ambacho hujakifahamu ni kuwa mimi sikuwa mwalimu by professional.
Wewe sio mwalimu? Kivipi?
Nilikuwa pale shule kupitia cheti cha mdogo wangu ambaye kwa sasa tayari kishapoteza maisha. Ndipo bibi yangu kutoka huko kijijini akanambia, katafute ajira kupitia cheti cha mdogo wako, kwa kuwa tulikuwa tunapitia kwenye kipindi kigumu sana kule kijijini kwetu, na hakukuwa na mtetezi wa ile familia zaidi ya mimi ambaye sikuwa na kazi. Ndipo nikaamua kubeba jembe begani na kuja huku mjini kutafuta ajira kupitia cheti cha mdogo wangu.
Pole sana. Lakini imekuwaje mpaka mkuu akagundua kwamba cheti unachokitumia sio cha kwako?
Baada ya matukio mengi sana kutokea pale shuleni, yule mwalimu wa nidhamu na kamati yake wakaendelea kunichunguza pasi na kuelewa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Akapeleka taarifa zake ambazo kwangu mimi naona si za kweli kwa mkuu. Ndipo mkuu akahitaji dokumenti zangu ili kuzipitia, na ndipo akagundua hilo swala. Baada ya pale nikarudi mtaani, na kwa sasa kwa sababu sikuwa na pesa ya kucontrol maisha yangu, pale nilipokuwa nakaa nikafukuzwa pia. Sasa hivi naishi hapo kwa rafiki yangu.
Lakini Raj, unajua kwamba yani huendani kabisa na yale mazingira. Yani pole pole sana.
Asante sana. Haikuishia hapo, wale wanafunzi waliagiza kijana aje kunipiga na hata kutaka kuniua.
Wanafunzi wapi hao?
Wale vijana wawili ambao walikuwa na utovu wa nidhamu pale shuleni, nikawa nawafuatilia ili tu kuwafanya wawe wanafunzi wenye tabia njema pale shuleni.
Oh. Sasa hayo yote yalivyotokea, kupigwa, nani aliyekusaidia na imekuwaje mpaka sasa hivi yani upo sawa?
Kuna rafiki yangu tu mmoja ndio alijitolea kunisaidia na kunipa hifadhi kama mtoto wa kiume mwenzake, kwa sababu mambo kama hayo kwa mtoto wa kiume yanatokea tu. Hivyo mpaka unaona unanipigia simu unipate, kwa sasa sina simu. Hivyo naishi tu kama kuku ambaye hana mwelekeo.
Sikiliza, mimi kama hutojali, lakini sijui kama nitaruhusiwa kukusaidia, sio kwa ubaya. Yani sawa, umepata hifadhi sehemu ya kukaa, lakini kwa hizi kazi unazozifanya za makopo, Kwa siku naambulia 1000, 2000. Sio kazi Raji. Kama hutojali, labda nikusaidia at least hata mtaji basi. Ufanye biashara.
Asante sana, nitashukuru kwa hilo. Maana mara ya kwanza rafiki yangu alinipa mradi wa karanga, lakini wale vijana pia walinipiga na kunipokonya ile biashara ambayo nilikuwa naifanya. Sasa nikaamua nijiwekeze huku kwenye makopo angalau nipate chochote kitu cha kula. Ila pia ukinipa huo mtaji nitashukuru. Asante sana kwa hilo. Siku zote umekuwa ni mtu ambaye unajitoa kwa ajili yangu, nashukuru kwa hilo.
Hamna, usijali. Afu nikuahidi tu kitu kuhusu hao vijana wawili hao, nitalishughulikia kwa sababu as long as mi bado nipo pale shuleni nitashughulikia hilo swala, wala usijali.
Asante sana, nitashukuru.
Pole.
Asante sana. Nashukuru kwa hilo.
Haya, ubaki salama.
Asante.
Wewe si mwalimu wewe? Sasa vipi tena kwenye mavazi kama haya au unaonekana kama mkatamka, yani upo upo ueleweki, shida nini?
Ni maisha tu.
Ah, maisha vipi sasa? Kwa sababu nyinyi walimu inabidi muwe kama mfano wa kuigwa. Wanafunzi au watoto vijana wetu sisi na wadogo zetu wanajifunza kupitia nyinyi. Sasa wewe unavaa vinjunga hivyo, nguo sio umekata na panga sio na kitu gani, na mwanafunzi naye kivaa hivyo utamuita muuni.
Kitu ambacho hujakielewa ni kuwa kwa sasa mimi si mwalimu, yani sipo kazini.
Haupo kazini. Haupo kazini kwamba umeacha kazi, umefukuzwa au umeamua kwenda kujiendeleza kielimu.
Si kujiendeleza kielimu, lakini tu kutokana na harakati za kimaisha kwa sasa sipo kazini, nipo naendelea na mishe zangu mtaani. Nadhani mambo yatakapokaa sawa naweza nikarudi tena kazini.
Kwa hiyo ni mwanaharakati.
Ya, mimi ni mwanaharakati. Ya.
Haya, si tupo. Haya bwana.
Sasa madam, naona tungeagana maana ndio umeenda kidogo.
Mm. Sawa, ila hivi Mwalimu Baraka, hivi siku hizi mkuu unamuelewa kweli?
Kwa kweli mkuu amekuwa mkali sana siku hizi.
Yaani anatuendesha, yani kama sisi ndo wanafunzi.
Nadhani kutokana na unajua wanafunzi siku hizi wamefeli sana mitihani, labda kwa wanataka tuwahi shule mambo yakae vizuri.
Ah, ila ndo hivyo, utafanyaje tena, ndo ametuajiri.
Ya, inabidi tuwajibike.
Yaani kweli. Ila mwalimu, hivi lile sekeseke la Mwalimu Raji nyie mmelichukuliaje?
Kiukweli unajua Mwalimu Raji nimekuta pale shuleni hana muda mrefu sana, lakini ghafla ikatokea amepata matatizo, kikao kimekaa, akawa amefukuzwa shuleni na sasa hivi sijui yuko wapi.
Da, kiukweli mi Mwalimu Raji baada ya yale mambo yote kutokea pale shuleni nilikutana naye na hali aliyokuwa nayo sijui hata niielezeaje.
Ndio.
Yaani ana hali ngumu kiasi kwamba yaani nimemwonea huruma sana. Huwezi amini kazi anayofanya sasa hivi, anaokota makopo. Yaani anaokota makopo anapeleka kule sijui yaani.
Ah, madam, kumbe unakaa hapa? Yaani mimi na mwanangu Mkunda tutatimba sana hapa ise. Hivi hamna chakula nyumbani umebakisha?
Yaani kwanza nilikuwa nakutafuta kila siku shule sikuoni, kila siku nilikuwa nakutafuta kweli.
Mimi.
Hivi wewe lau wewe, kulikoni kuna kumfanyia vile baba wa watu? Amekosea nini?
Baba gani wewe?
Baba gani? Unajifanya hujui tukio ulilotenda wewe. Baba wa watu namaanisha Mwalimu Raji.
Wala hata sifahamu mimi.
Ufahamu eh? Mmetuma watu wameenda wamempiga baba watu, kosa lake nini?
Sisi. Jamani, kweli nimeamini unaweza kuwa unatembea tu hivi ukasingiziwa jambo ambalo ni zito kweli.
Kwamba yule Mwalimu Raji yeye hana akili, hana kumbukumbu, yaani yeye ni mpumbavu. Nyie mmemfanyia nini mpaka hawasitaje wengine wote hawataje nyie?
Labda mimi nikwambie kitu ambacho ukijui madam. Unajua siku zote kwenye maisha ukisha kuwa huna hela unagafilika na maisha. Yaani kwa kila mmoja unayemuona mbele yako ni adui yako. Kwa hiyo anaamini sisi ni maadui zake. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo anaamini hata kwamba watu wanaompiga sisi ndo tumewatuma, vitu kama hivyo, kumbe wala hata sisi hatujawatuma.
Yaani awe adui yako wewe kwa hela gani ulizokuwa nazo wewe mpaka kuwekea uadui wewe?
Umeona? Shangaa watu huko mtaani huko washakumbana naye washampiga. Sisi wala hata tuhusiki, sisi tuko busy na mambo yetu ya shule.
Wewe Mila unakujua vizuri sana. Nakujua na sio kwamba hicho kitu wewe unakishindwa, ukishindwa. Hivi nikuulize swali. Ndio huyo hao watu uliowatuma wangemuua. Eh? Au unahisi hamna jela za watoto? Utafungwa wewe. Utafungwa wewe uje uwatie hasara wazazi wako.
Achana na wazazi, lakini hebu tuachane na wewe ya mwalimu Raji. Unajua kwamba mwanangu Mkunda anakupenda sana.
Umeanza. Umenona mimi ni mwalimu wako. Alafu nenda kamwambia mwenzio sio Mkunda sio mnini, anajua mwenyewe na maisha yake. Mimi hapa ni mwalimu wake. Kwa hiyo heshima ifuate mkondo wake. Umenielewa? Alafu kitu kingine, kuanzia leo hii msiendelee kunifuatilia. Mara ngapi nakwambia lau? Mara ngapi? Mimi nishakwambia sishindi kuwafukuzisha shule. Nitawapeleka ofisi ya nidhamu. Ni vile tu mimi nina huruma mdada, sitaki shida na mtu.
Mkunda yule yuko hapa Tanzania hapa. Hapa Bongo anasimamia sheri za mafuta. Yuko tu anasoma tu hapo, unasikia wanafunzi special. Ndio yule sasa. Wewe kuhusu kujengea gorofa, kumiliki renji, V8. Utakuwa unaingia pale shuleni na V8 kwa sababu ya Mkunda. Nashangaa tu una mnyali nyali, yani
Hivi lau, hivi una wadudu, una wadudu kichwani, una mapepo, una mashetani, yaani nashindwa kukuelewa. Kwa nini unielewi? Mimi ni mwalimu wako, afu angalia heshima yangu, kazi yangu. Yaani usitake nifanye vitu ambavyo umeona mlichomfanyia Mwalimu Raji, nitakifanya times 2. Nitakupoteza. Afu sikiliza, nilikuwa na mishemishe zangu na kazi zangu mimi za kufanya.
nipote.
Naomba upotee.
Sawa, mimi napotea ila.
Potea. Hivi mbona mtoto haya fikiri nitayaua mimi yani.